Mbele yangu nikiona ziwa Tanganyika. Ni ziwa zuri, ziwa kubwa lenye historia pana. Jana nilibahatika kutembelea Katosho. Leo nimebahatika kutembelewa ziwa Tanganyika. Sina ufahari wa kulizungumza vizuri zaidi ziwa la Tanganyika. Nilitaka kusema neno moja ambalo nimepigiwa simu na kaka yangu asubuhi, ananambia, T.R.Msigwa, tumekusikiliza vya kutosha, sasa tunaanza kukuelewa. Nikasema mazungumzo yangu ya leo nitalifafanua hili ambalo niliopigiwa simu asubuhi. Kwanza ndugu yangu, asubuhi Kigoma bado giza. Dar es Salaam saa 12 jua limeshawaka na watu wako kwenye mchaka mchaka. Lakini nachotaka kusema, Watanzania ni waelewa sana, sio kama walikuwa hawaelewi. Ukisoma historia ya Tanganyika utaona namna gani wazee wetu au kwa lugha maarufu watumwa walivyokuwa wanapitishwa Tabora hatimaye mpaka Bagamoyo. Alikuwa Waafrika wengi, lakini mtu mmoja na mgobore mmoja akiwaongoza ndugu zetu wengi. Kuongozwa na mtu sio kama huelewi. Kuelewa ni kitu kingine na kuongozwa ni kitu kingine. Nina mambo mawili au nina nukta mbili za kuanzia mazungumzo yangu ya leo. Neno alilonipigia kaka yangu asubuhi kutoka Dar es Salaam, lakini na neno ambalo nimeliazima kutoka kwa kati ya waasisi wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kusema, lazima uwe na domo kiasi. Kuna baadhi ya maneno unatakiwa uwe nayo makini au uzungumze kwa kiasi. Ukizungumza bila kiasi ni changamoto katika nchi nyingi barani Afrika. Ni vizuri zaidi ukawa makini, ukamsikiliza mtu kwa umakini, ukajenga hoja madhubuti. Sio kila ukweli unasemwa. Ni lazima ulijue hilo, lazima uliheshimu hilo, lazima ulizingatie hilo. Sio kila ukweli unasemwa, hapana. Kuna neno linaweza likasemwa kwa wakati fulani na kuna neno linaweza lisisemwi kwa wakati fulani. Haya ni mambo yapo na yataendelea kuwepo. Huku nikiangalia ziwa Tanganyika, nikitizama historia ya miaka iliyopita hadi leo, napata picha nzuri zaidi. Napata picha nzuri zaidi tokea tuanze kuvamiwa na tatizo hili hadi pale tulipoona aliyekuwa anatudhamini amefanya kusitisha dhamana yake, na namna gani binadamu wenzetu kati ya nchi nyingi barani Afrika zikiamua kupata mihemko kutokana na kile walichokisikia kutoka kwa bwana mkubwa wa taifa fulani. Kauli yangu ya jana.